TFF ya sasa ni tofauti sana TFF tuliyozoea kuifahamu miaka ya nyuma, na ndio TFF ambayo imejipambanua kwa kufata nyayo na mwelekeo wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa kuwa na uadilifu, wa kuwa na uwazi, wa kuwa wachapakazi, wa kuwa wabunifu, wa kujituma. Na ndio maana haya mafanikio tunayoona hapa zaidi ya miaka 20 30 hatujawahi kuyaona kwenye TFF. Kwa ni jambo la kihistoria katika michezo, na sisi kama viongozi wa serikali na wananchi wa mkoa wa Tanga tunabudi kuwapongeza. La pili, nishukuru sana kwa uamuzi wa TFF kwa kuamua kuleta hiki kituo cha michezo katika mkoa wetu wa Tanga. Uwanja upo zaidi ya miaka 10, miaka 20 uko hapa, na ulitengenezwa na uliombwa na shirikisho la mpira wa miguu kwa ajili ya kujenga kituo kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya michezo kwa vijana wetu. Kwa hiyo namshukuru sana ndugu Karia kwamba kipindi chake cha uongozi, hii ndoto ambayo ilianzishwa na watangulizi wake imetimia kwa kiwango kikubwa. Leo wameweza kumkabidhi mkandarasi kwenye eneo hili kampuni ya Group 6 ambayo itafanya shughuli za ujenzi wa viwanja vitatu ambavyo vitafanya kazi nzuri zaidi, ni viwanja ambavyo vitatumia nyasi za kawaida, lakini kutakuwa na kiwanja kizuri sana cha kisasa zaidi ambacho kitatumia nyasi za bandia. Viwanja vyote hivi vitafanya kazi kwa wakati mmoja kwa maana ya kuhudumia shughuli za michezo katika taifa letu. Kwetu sisi uongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga ni fursa, si tu kwa maana ya wanamichezo, lakini ni fursa kwa maana ya biashara. Wale ambao watahusika kwenye shughuli za ujenzi ni watu wengi watakuja kwenye kujenga hapa. Watahitaji raw material, watahitaji chakula, watahitaji shughuli za usafirishaji na usafiri. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Wanatanga katika kuchangamkia hii fursa. Lakini eneo la pili, kampuni ya ujenzi itahitaji vibarua itakapokuwa inafanya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo ni vyema wananchi na vijana ambao watapata fursa na kina mama watapata fursa za kufanya kazi hapa waendelee kuwa waadilifu na waaminifu na watiifu. Hatutarajii kusikia hapa kuna wizi wa matilio, wala hatutarajii kuona kwamba kuna mtu alikuwa anataka kufanya mkakati wa kuiba rasilimali ambazo zinatumika kwenye shughuli za ujenzi. Kwa hiyo na mkandarasi tumsina kumwomba vibarua na wafanyakazi wengine watakaohitajika kwenye eneo hili wapatikane ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Jitihada hizi za kujenga kituo kwa ajili ya shughuli za michezo ni jitihada ambazo zinaenda sambamba na kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uvutiaji wa bomba la mafuta kuja Hoima, kutoka Hoima kuja Tanga ni moja ya eneo ambalo litakuja na wageni wengi watakaohitaji maeneo mazuri zaidi ya kufanyia michezo. Leo kuwa na kituo hiki watakuja kufanya hapa. Upanuzi wa bandari yetu utakaoruhusu meli kubwa ambazo zinatia nanga Mombasa pamoja na Dar es Salaam utaleta wageni wengi watakaokuja kwenye shughuli za kibiashara. Hawatakuja tu kwa maana ya kulala na kwenda bandari, watahitaji mahala pa kufanyia shughuli za mazoezi. Kituo hiki kitakamilisha hiyo kazi. Lakini pia ujenzi wa barabara, wako watu wataamua kuja kupumzika. Sasa kupumzika sio kwa maana ya kulala mahotelini, watahitaji pia sehemu ya kuja kufanya mazoezi wakati wa mchana, wakati wa asubuhi, wakati wa jioni. Kwa hiyo kituo hiki kitafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nafarijika kuona kwamba si tu kwamba ndoto hii imetimia ndani ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini na mimi binafsi nakuwa sehemu ya historia na ndugu president hapa nakuwa sehemu ya historia ya mafanikio haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana, niwakaribishe sana. Sisi kama viongozi tutawapa kila aina ya ushirikiano ili mradi huu ukamilike ndani ya kipindi kilichopangwa.
Leo hii baada ya muda mrefu tumepata nafasi ya kuweza kuja kumkabidhi mkandarasi wa miradi yetu miwili ya Tanga na Kigamboni pamoja na mkandarasi mshauri ili waweze kuanza kazi mwanzoni mwa mwezi wa 10. Haya maeneo, eneo hili tulipata muda mrefu kidogo na kulikuwa na mikakati mingi, michakato mingi tu, lakini tuliweza kushindwa kuendelea baada ya kuzuiliwa hela na FIFA kutokana na kutosimamia vizuri taratibu za fedha kwenye hela ambazo tulikuwa tunapata. Lakini baada ya uongozi wangu kuingia, tulihakikisha kwamba tunatekeleza yale matakwa yaliyokuwa yanatakiwa na wenzetu wa FIFA, na Mwenyezi Mungu akasaidia wakaweza kutukubalia kuweza kutupa hela hizo. Lakini pia mradi huu ulikuwa uanze mwaka 2016 kwa fezi ya kwanza ya hela ambazo zilikuwa zinatoka FIFA. Lakini kwa sasa hivi tuna fezi ya pili ambayo imeanza. Lakini wakati wa ziara ya Rais Infantino hapa wa FIFA alimhakikishia kwamba rais wetu Rais John Pombe Magufuli kwamba hela hata zile za nyuma ambazo zilizuiwa kwa jitihada rais anazofanya kupambana na rushwa, lakini na jitihada ambazo shirikisho inafanya kuhakikisha kwamba inasimamia vizuri, na zile pia zitakuja. Kwa hiyo ndio maana zimekuja hela hizo na tunafanya miradi miwili.
Wa Tanga ambao tulinuia kufanya toka mwaka 2016, lakini na mradi wa Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hii miwili jumla pamoja na hela za designer pamoja na mkandarasi mshauri itatugharimu kwa hela za FIFA dola milioni 4 karibu na 500,000. Kwa Tanga hapa kwa ujenzi tu itakuwa ni dola milioni 2.044 dola za Kimarekani, na kwa mradi wa Dar es Salaam itakuwa ni dola milioni 2 na pointi 078 78 dola za Kimarekani. Miradi hii itakwenda kwa pamoja na itaisha mwezi mwakani baada ya mwaka mmoja. Tunatarajia kwamba mwezi wa 9 miradi hii mkandarasi atatukabidhi, lakini pia akitukabidhi mapema sio mbaya.
Eneo hili lina historia yake. Huko nyuma halmashauri ilishaamua kulifanya eneo kuwa la michezo, na kwa hiyo ililipa fidia watu wote walioko hapa, na kulikuwa na watu wengine wako hapa waliondoka kabisa. Na baada ya hapo, lakini kipindi hicho nataka nirejee historia ambayo nyinyi hamuifahamu. Wakati hilo jambo linafanyika, aliyekuwa mweka hazina wa halmashauri alikuwa ni president wa sasa hivi wa TFF. Kwa hiyo alishiriki kulipa fidia ya kupatikana kwa eneo hili, lakini akiwa hajui kama baadaye atakuwa president. Walipokuja TFF wanahitaji eneo kwa ajili ya kufanya kituo cha namna hii, alikuwa wa kwanza kushawishi kwenye halmashauri kwamba tutoe kwenye TFF eneo hili ili tuweze kupata hiki kituo. Sasa ile ndoto ambayo alikuwa nayo tangu wakati ule leo inatimia. Lakini kutokana kwamba sasa tayari mkandarasi ameshapatikana, fedha zipo, wananchi wa Tanga wanahitaji hiki kituo, maanake ni kwamba sasa tutawataarifu waanze kuondoka ili ujenzi uweze kufanyika bila kikwazo chochote. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba hapa hadaiwi mtu, isipokuwa kazi iliyo tunayodai hapa ni uwanja wa michezo na kituo cha michezo. Kwa hiyo na kwa kuwa sasa rais ameshakiamulia hapa, tayari sisi tumeshafaidika wananchi wa Tanga.